Wote tunahitaji kutumia muda mchache zaidi kuedit video na tuweze kupata matokeo mazuri sana. Sasa video hii ni kwa ajili yako wewe ambao unafanya video editing. Katika video hii nitakuonyesha hatua kwa hatua namna ya kutumia Premiere Composer, moja ya plugin nzuri sana ambayo inaweza kukuwezesha wewe kupata transition mbalimbali, kupata text effect, kupata element mbalimbali, kupata sound music, text effect, lower third pamoja na vingine vingi vinavyohusiana na hivyo bure kabisa, na kuedit video zako kwa haraka zaidi ndani ya Premiere Pro. Jina langu ni Joel Kadaga kutoka Joel Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea chaneli hii, hakikisha unabonyeza subscribe na alama ya kengele ili kila nikiupload video mpya uwe wa kwanza kabisa kupewa taarifa na uje kujifunza. Mwishoni kabisa nitakuonyesha namna gani ya kuweza kuinstall au kupata hii plugin ambayo utainstall kwenye Premiere Pro yako ili iweze kusomeka au kuonekana kama extension. Bila kupoteza muda, twende moja kwa moja tukajifunze. So ukiwa tayari kwenye Premiere Pro utaona kwamba mimi na project yangu hii hapa tayari iko kwenye sequence. Hizi footage ambazo nimetumia ni zile ambazo zinapatikana kwenye Premiere Pro ya kuanzia 2022 na kuendelea. So wakati unatengeneza project mara ya kwanza utaona kuna clip zinakuja. So unaweza ukachukua hizi clip ukazikata ili upate kufanyia mazoezi hiki ambacho mimi nafanya. So cha kufanya, njoo hapa palipoandikwa window kwenye menu, kisha nenda extension. So mimi na extension kadhaa hapa, acha nazo hizi zingine sikuchanganye, lakini hii hapa Film Impact Dashboard nilishaizungumzia kwenye video nyingine. Kwenye description hapo nimeiweka, lakini unaweza kuangalia juu upande wa kulia wa hii video ili uweze kujifunza namna ya kuitumia Film Impact. Lakini leo tunazungumzia Premiere Composer. So cha kufanya, njoo bonyeza hapa Premiere Composer, moja kwa moja itaweza kufunguka kama hivi. So ikifunguka utagundua kwamba kuna starter package, lakini kuna vitu vingine kama hivyo user library and all stuff. Ukiklik hapa kwenye starter pack utaona ndani yake kuna folder zenye effect mbalimbali ndani yake. Kwa mfano ya kwanza hapo utaona text boxes. Ukiselect hapa text boxes ukaklik moja wapo, utanotice upande wa kulia yatatokea maandishi. So hizi ni text ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kufanya kazi zako mbalimbali au kuandika maandishi ambayo unataka yatokee kwenye video yako. Kwa kuna text nyingi za aina tofauti tofauti, ziko zinazotokea juu kwenda chini, zinatokea left, right, bottom pamoja na nyingine nyingi unayoitaka. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa jinsi ya kuzitumia, una select then unakuja, ukisha select unakuja hapo unabonyeza add. Ukibonyeza add automatically itakuja kuwa applied kwenye timeline yako, na ina take time kidogo, utaivumilia ili iweze kukaa kwenye timeline. Yes, unaweza ukaona ukisogeza hapa text yako itaonekana kwenye video yako kama hii hapa. Kwa ukiplay utaona inatokea upande wa kushoto inaenda kulia na inaandika kama hivyo. So wewe unachoweza kufanya ukishakuwa umeiselect hii, utaona upande wa kushoto kuna sehemu imeandikwa transform, text, color, container. So tutaelekezana baadaye jinsi ya kufanya customization, kwa maana kuedit ili uweke maneno unayotaka, rangi, pengine ubadilishe hilo box linavyoonekana na all stuff. So nitarudi hapa kwenye browse ili nibaki kuzizungumzia hizi text zinazopatikana ndani. So nita close hii. Ukishuka chini kuna text preset, ambapo hapo unaweza ukaona kuna text mbalimbali zinazofanya animation. So unaweza kuselect hii, unaweza kuona inatokea, kuselect huyu na zingine nyingi nyingi kama unavyoona, zingine zina animate vizuri sana, na unaweza ukachukua yoyote au ukachagua yoyote ambayo unataka ukaitumia kwenye video zako. Baada hapo kuna transition moja sehemu ambayo ni amazing sana na mimi naipenda na nimekuwa nikizitumia kwa muda mrefu. Kuna animation au transition mbalimbali. Kwa mfano kuna transition hizi ambazo zina pan. Ziko zinazotoka left, bottom, right, top na kadhalika na kadhalika. Kwa unaweza ukaona kuna zoom in pamoja na zoom out, kuna rotate, kuna shake or distort, kuna light leaks. Zote hizi unaweza ukazijaribu, lakini zaidi kuna hizi rectangle, kuna circle, lakini pia kuna diagonal transition ambayo yenyewe kinachofanyika ni kwamba zinatokea shape tofauti tofauti ambazo unaziweka katikati ya clip au picha mbili ili kutengeneza transition. Chini yake kuna social media. Hapa ni sehemu ambayo unaweza ukaenjoy zaidi kutumia template mbalimbali za social media. Kwa mfano, unataka kuweka au kuplace holder Facebook, unataka kuweka Instagram, unataka kuonyesha kwamba watu wa subscribe kwenye channel yako, you name it, zote zinapatikana hapa na kama ambavyo unaona. Kwa mfano, nataka kuambia watu wa like icon hii hapa, mouse cursor ni hii kwamba inatembea, turn on notification hii hapa inapatikana na kila kitu ambacho wewe unataka.
Chini yake kuna shape element. So ukiselect hapa kwenye shape element utaona kwa mfano unataka kuonyesha arrow kwamba hiki kitu kinaelekea sehemu fulani au una point a specific area. Kwa unaweza ukaona kama huu mshale unatembea, hii ni duara, una select au unazungushia katika specific area. So unaweza ukaona hizi bubbles zinaruka kama hivi, lines zina move, amazing. Yani ni game changer na zinakurahisishia sana kuedit video zako kwa haraka. Chini yake kuna sound ambazo unaweza ukaziona. Kuna sound tofauti tofauti ambazo unaweza ukazitumia kwenye video zako na ukaweza kuenjoy. Lakini zaidi na zaidi una uwezo wa kuja hapa uka-add paki zako. Yani kwa mfano kama una transition zako, una text zako, unaweza kuja kuziadd ukaziweka, una background music and all stuff, unaweza kuja kutengeneza folder then baadaye ukaja kuzitumia. So sitaki tuende huko kwa sasa, nataka nikupitishe hatua kwa hatua jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia baadhi ya hizi transition, baadhi ya text effect na effect zingine ili kurahisisha kufanya editing. So kwa mfano hii video ukiangalia, huyu nitaomba nimzime, nitamzima kwanza sasa hivi. Kwa ukiplay hii video unaweza ukaona inaenda hapo, inatoweka hapo, inabadilika. So kwenye hizi sehemu zinazobadilika unaweza ukasema unataka kutumia transition. So badala hii kumove hivi na kujump hivi kama jump cut, unaweza kuja kwenye transition. Kwa mfano nikaja hapa kwenye starter pack, nikaja hapa kwenye transition, nikasema labda nataka iwe ina zoom out au ina zoom in. So unachofanya sehemu ambayo unataka hiyo iweze kukaa unaweka katikati kama hapa, kama hapa. Then unakuja kwenye hiyo kama ni zoom out, unaiselect. Baada ya kuiselect mara moja utaona hapa chini pameandikwa add. Na hapa kuna option ya kuadd sound au isiwe na sound. Kwa uki-uncheck hapa it means ita add transition bila sound, lakini mimi nataka iwe na sound. Kwa hiyo nita select add sound kisha bonyeza add. Kwa hiyo utasubiria sekunde kadhaa kwa sababu ni transition nzito kidogo, basi itaweza kukaa. Kwa ukirudi sasa hivi ukiplay unaweza ukaona. Unaona kitu kama hicho. Unaweza ukaona kama hivi inapungua, lakini kama unataka pan unaweza ukaselect, unataka labda pan iwe ni bottom au left to right, una select labda right, una click hapo. Kisha unakuja unabonyeza add. Kwa hiyo automatically baada ya muda itakuja itakaa kama hivi. Kwa ukiplay sasa hivi unaweza ukaona inaenda kama hivyo, inaenda kama hivyo. Then unaweza ukasema unataka transition nyingine ikae hapa. So utakuja huku, labda huku unataka ikae, hii hapa ni shake. So sometime badala ya kubonyeza add unaweza ukaiselect, ukaidrag, ukaja ukaiweka specific point ambapo unataka. So utaachia kama hivi. So nitaiplay, unaweza ukaona inatikisika kama hivi. Ni shake transition. Lakini ziko nyingine nyingi, kwa mfano unaweza ukasogea huku ukashuka. Hii ni glitch by the way, ukiclick inatoa sound kama hivi. Yes. Au unataka hii kama hii ya rectangle, unaiselect rectangle, unakuja una drag unaiweka hapa. Utaipa muda kidogo, na by the way kama kompyuta yako sio kubwa unaivumilia zaidi, ita take time zaidi. Kwa ukiplay hapo utaona, unaona clip ya kwanza imebadilika kwenda clip ya pili, lakini nitakufundisha jinsi ya kucustomize hii. Sasa kama hii unaweza ukacustomize mpaka hizi shape ziwe na rangi ambazo wewe unataka. So ukinotice kwamba baada ya kuiselect tu hii utaona huku kuna kitu kinaitwa transformation. Kwenye transformation kuna scale, kuna position, kwa maana unataka iwe na size kiasi gani. Ukiscale na maisha inaongezeka. Ukiscale down unapunguza kama hivi. Kwa hiyo it depends na unataka kitu gani. So mimi nitaiacha 100 na position pia, kwa sababu frame ya hii video ni 1920 kwa 1080. Kwa hiyo imefiti vizuri, sina haja ya kui position tena. Then ukienda kwenye colors sasa unaweza ukachagua na kuweka rangi ambazo unataka. Kwa mfano ukasema labda nataka niweke blue, utaclick hapa, utakuja kwenye rangi utabadilisha, utaweka blue kama hii, kisha utaweka okay. Automatically unaona rangi imeweza kubadilika. Kama pia hii ya nyuma unataka kuchange, pia utaselect hapa, utakuja utaweka rangi unayotaka, labda sisi tunatumia njano hii au orange ya namna hii, utaweka okay, utanotice kwamba imebadilika. Kwa hiyo saizi ikiplay itakuwa inaenda hivi. Unaweza ukaona kitu kama hiki, inakuwa amazing, inapendeza safi kabisa. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukacustomize na kubadilisha rangi kwenye shape yako. So unaweza kutumia transition yoyote kulingana na unavyotaka. Kwa mfano tuliona hapa moja hii ni light leaks.
Ngoja nikuwekee light leaks. Light leaks ni kama mwanga fulani unatokea kama unaona huu. So nitai select hii kisha nitaidrag, nitaja nitaidondosha hapa. Can you see? Then ukianimate kama hivi unaweza ukaona inatengeneza kitu kama hiki. Amazing na inavutia. Lakini pia yenyewe yeti uko na uwezo wa kubadilisha rangi. Kwa unaweza ukaja ukaklik hapa ukasema nataka kuweka rangi labda ya blue. Rangi ya blue kama ukiweka okay, uta notice kwamba sasa hivi ukianimate hii kuna asili fulani ya bluish ina pop up kama hivi. So uhuru ni wako wewe kuweza kutumia unavyotaka na ukapata kitu unachotaka. Kwa ukiplay sasa hivi unaweza ukaona itaenda itabadilika kama hivi, ita zoom out, inayofuata itafanya itapan, inayofuata itafanya shake, inayofuata itatengeneza transition ya kutumia shape kama hiyo. Amazing, kama hiyo ni light leaks. Then turudi kwenye browse. Tuzungumzie sasa hizi text box. Text box ni kwamba umeweka maandishi yako haya ambayo niliazima hapa kama hivi. Umeweka maandishi yako hapa. Maandishi yametokea kama hivi, yameanimate kama hivi. So unataka kubadilisha maandishi hapa. Kwanza kuna transformation, hapa kuna position. Position ni kwamba unataka kuhamisha, unataka kupeleka kulia na kushoto unasogeza. Kwa maana unaongeza namba. Unataka kupeleka juu na chini, utapunguza au kuongeza namba, itapanda juu na chini kama hivi. Scale pia unaweza ukaongeza size, sawa, na ukapunguza size kama hivi kulingana na unavyotaka. Pia unaweza ukarotate, ikarotate kama hivi, ikarotate kulingana na unavyotaka. Mimi nitaacha 0. Lakini pia skew unaweza ukasema haya maandishi unataka yakae kama mshazari like this, kama unavyoona hapa. Yanakaa skew. Then chini yake kuna text. Sasa unataka maneno gani yaandikwe hapa? Kwa hiyo kama unataka kuandika Joel Media, unaweza ukaandika hapa sports labda like this. Then chini yake ni text properties, sehemu ambayo unaweza ukabadilisha aina ya mwandiko. Kwa hiyo unaweza ukasema unataka labda utumie Montserrat. So nita select mwandiko, uta change. Ukija kwenye weight ya maandishi unaweza ukaja ukasema bold, black, italic kama hivi. So ukishuka chini utaona unaweza uka control animation. Kwa mfano unataka control animation au unataka control tracking. Tracking ni distance kati ya herufi moja na nyingine. So ukipeleka kulia unaweza ukaona kunakuwa na gap kubwa, lakini ukirudisha left unaweza ukaona maandishi yanakuwa karibu zaidi. Kwa hiyo jitahidi maandishi yako yawe na distance ambayo inasomeka kirahisi. Chini yake kuna rangi. Ukiselect hapa, ukishuka unaweza ukaona text, rangi ya maandishi ni nyekundu, ni nyeusi. Unaweza ukaklik hapa kwenye text ukabadilika kutoka kwenye black ukaweka blue, maandishi yata change. Container stroke, stroke ya hii container pembeni unataka iwe rangi gani? Unaweza ukaacha hiyo hiyo labda. Lakini container fill, hii rangi ya hii container unataka iweje? Unaweza ukaselect hapo ukabadilisha, ukasema unataka iwe nyekundu, ita change kuwa nyekundu. Au ukasema unataka iwe rangi fulani ambayo labda inaenda kwenye yellow, ni yellowish fulani, ita change kama hivi kama unavyoona. Chini yake ni container, unaweza uka customize container ambapo ukishuka unaweza ukaona stroke. Hapa tuliona color ya stroke ni hii rangi, lakini kwa nini stroke haionekani? Stroke width au upana wa stroke ni mdogo au ni zero. Kwa hiyo tukiongeza size ya stroke unaweza ukaona pembeni kunakuwa na kitu kama hicho hapa ambacho unakiona. Then kuna je, hizi kona ziko round au ziko sharp? Hapa kwenye round corners. So ukiongeza namba hapa utaona kwamba sasa hivi kuna hizi angle hizi zimetengeneza round, haziko sharp. Lakini kwa mazingira kama haya napenda hii iwe sharp kama hivi, inatokea vizuri zaidi. Stroke opacity, je, unataka opacity ya hii stroke iweje? Ukipunguza it means hii stroke ya size ya opacity kwenye stroke itapungua, I mean opacity itapungua. Lakini pia fill stroke, hii rangi hii ya chini ya maandishi au nyuma ya maandishi unataka iwe na opacity kiasi gani? So ukipunguza na yenyewe pia utaona inafanyaje, inapungua kama hivyo. Then chini yake kuna padding, horizontal padding, kwamba unataka distance ya haya maandishi kutoka kwenye shape iweje. Kwa hiyo unaweza ukaongeza, unaweza ukaona kulia na kushoto shape inaongezeka, lakini pia juu na chini pia unaweza ukaongeza pia na yenyewe ukatengeneza kitu kama hicho. So kuna vitu vingine havi make sense, ukiongeza sana vinakuwa vinaharibu kazi. Kwa unaweza ukaacha kama ilivyo. So hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukafanya adjustment kulingana na wewe unavyotaka na maandishi ambayo unayatumia. So hizo Ni text preset. So ukirudi hapa unaweza ukajaribu text boxes tofauti tofauti, yoyote ukaichukua ukaidrag ukaiweka na ikakupa matokeo ambayo wewe unataka na ukaweza kuitumia kulingana na matumizi yako ambayo unafanya mara kwa mara. Na uzuri kabisa ni kwamba ukishatumia au ukishafanya setting kwenye text fulani, una uwezo wa kuja hapa kwenye preset ukasave as new preset, ili wakati mwingine ukihitaji kuitumia hautofanya adjustment tena, wewe inakuwa ni kubadilisha tu maandishi, kwa sababu inakuwa ndo style yako ambayo unaitumia. Kwa nikisema save as new preset, kwa nitasema Joel Media text box kama hivi, then utaweka okay. So anytime utakavyohitaji kuitumia utaweza kuipata na kuitumia kirahisi zaidi. So naamini hapo umeweza kujifunza na kutoka na kitu. Let me know katika sehemu ya comment kama umeenjoy. Kwenye text preset pia hapa hapana mambo mengi, ni kuselect, una drag na kudondosha sehemu ambayo unataka maandishi yakae like this. Ukisogeza hapa unaweza uka notice kwamba haya maandishi hapo kiplay unaweza ukaona yana animate kama hivi, kama hivi. Kwa hiyo vile vile unaweza ukafanya transformation, position, scale, ukarotate, opacity, ukaskew pia maandishi yako yakakaa kama hivi, kama ni kitu unachotaka. You see? Lakini pia text pia unaweza ukaja ukabadilisha text, ukaweka maandishi hapa kwenye text, ukabadilisha maandishi unayotaka, ukaandika maandishi unayotaka kama hivi, ukaandika Joel Media ikatokea. Then ukija hapa kwenye fonts ukabadilisha font unayotaka, then ukaongeza size ya maandishi kulingana na size ya maandishi ambayo wewe unaona ina fit na kile unachofanya. Unaweza kuongeza au kupunguza opacity, speed, lakini pia bila kusahau rangi ya maandishi. Kwenye transformation hapa, ukija kwenye text unaweza ukaja ukabadilisha color ya maandishi, ukaweka labda ni nyekundu, maandishi yata change according na kile ambacho wewe unahitaji. So animation in, animation out, unaweza kuset na kufanya chochote ambacho unataka. I hope uweze kufanyia mazoezi wewe mwenyewe uweze kuona jinsi zinavyofanya kazi. Transition tumeshaona transition kadhaa, lakini kwenye social media hapa pia hapana mambo mengi. Kama unataka kutumia social media fulani, kwa mfano unaweza ukaona universal. Hizi ni social media ambazo ni universal, unaweza ukazitumia mtu yoyote. Kwa mfano hii cursor, unataka kuonyesha cursor ina move, unataka kumwambia mtu a like video yako, a thumbs up, unaitumia hii icon hapa. So unaweza ukaona ukianimate hapo itatokea icon ya kwamba thumbs up au bonyeza like kwenye hii video. Unaweza ukacheza na scale, unaweza ukacheza na rangi, ukachange rangi ambayo unataka, ukaweka red kulingana na kile ambacho wewe unahitaji. Vile vile social media, kama unataka watu wa subscribe, unaweza ukasogeza hapa, inakuja na sound effect zake as you can see hapa. So unaweza ukaona hapa maandishi yanafanyaje? Unaweza ukaona. Kwa hiyo ni kuselect then kucheza na nini, kubadilisha maandishi. Subscribe, acha hivyo hivyo subscribe, text to, badilisha maandishi ambayo unataka. Kwa hiyo kama channel ni Joel Media, andika hapa Joel Media. Then unaweza ukabadilisha fonti, ukabadilisha weight ya maandishi na vingine vingi ambavyo viko kwenye hii properties ya hii text. Yes, nadhani hapa pako sawa. Kama ni Instagram, basi unaweza ukaja ukatafuta vitu au social media icons zinazohusiana na Instagram, TikTok, kama ni Twitch, X ambao ni Twitter zamani, YouTube vile vile, subscribe hizi zote, like, bonyeza alama ya kengele, zote zinapatikana hapa. Lakini shape pamoja na element, kwa mfano unataka kuonyesha mshale kwamba hichi kitu kinaelekea au kiko upande huu, unaweza ukachukua huyu ukamleta hapa kama hivi, akaja hapa ukaweza kuona effect yake inatokea immediately. Still you can edit, unaweza ukabadilisha rangi, ukaweka rangi unayotaka, kama hivyo, rangi ita change kwa haraka, speed na vingine kama hivi na vingine vingi vingi. I hope uweze kuvijaribu wewe mwenyewe uweze kuona vinavyofanya kazi. Kuna sound effect kama hivi, unaweza ukazi add sound effect mbalimbali kama hizo. As you can see, you name it, vyovyote ambavyo wewe unataka. So utapateje Premiere Composer plugin ili uweze kuinstall na kuitumia kwenye program au kwenye kompyuta yako?
Unachotakiwa kufanya, ingia kwenye website ambayo nimekuwekea link hapo kwenye description. Ukishaingia kwenye hiyo website, bonyeza hiyo link kisha download kulingana na kompyuta unayotumia. Kama ni Windows, download kwa Windows, kama ni Mac, download for Mac. Fanya installation ya hiyo software kisha jisajili au tengeneza account. Ukishatengeneza account, utainstall plugin. Baada ya hapo, ukija kwenye window extension ya automatically itakuwa inasoma hapa Premiere Composer. Baada ya hapo, utaweza kuanza kuitumia na kuenjoy huu nyama wote ambao nimekuonyesha hapa. So however, hichi kitu kama unaona kwako ni kigumu, of course kwa mtu ambaye ana uelewa wa matumizi ya Adobe Premiere Pro hakuna ugumu wowote kwenye kufanya hivi vitu kucustomize. Lakini kwa wewe ambaye hujui kabisa Adobe Premiere Pro ndio unaanza, inaweza kuwa ni changamoto, unahitaji basics za kutumia programu hii ya Adobe Premiere Pro. Na kama utapenda, tunazo video nyingi sana kwenye hii channel, unaweza ukatazama na ukajifunza, lakini kuna mafunzo pia ya kulipia ya online na mafunzo ya ana kwa ana ofisini kwetu Ubungo External. Kwa kama utataka kujifunza video production full, kuanzia matumizi ya kamera, jinsi gani ya kufanya setting ya kamera, kushoot interview, kushoot music video, kushoot documentary, vipindi vya TV, social media content, pamoja na kuedit kwa kutumia Premiere Pro na After Effects, unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zilizoko hapo kwenye description ili tuweze kukusaidia na kukusimamia. So let me know kama umeenjoy video hii kwa kuacha comment katika sehemu ya comment au sehemu ya maoni, lakini tuambie chochote ni video gani ungependa baadaye tuje kushare na tuweze kufundisha. Tutahakikisha tunaleta hiyo video ili uweze kujifunza. Otherwise, mimi sina la ziada kwenye video hii. Naitwa Joel Kadaga kutoka Joel Media. Hakikisha una subscribe channel hii ili kila tunapo upload video mpya uwe wa kwanza kupewa taarifa na uje kujifunza. Take care. Peace.